Nje ya pembeni afanye mambo yake, inakuja hiyo.
Nani alopishwa sasa?
Nani?
Wapo Simba alopishwa Azamu ili Simba aje kufanya mambo yake, sisi tufanyaje?
Mpira lakini sina matokeo matatu.
Hatupididi, si ndio? Lakini sisi hatupididiwi.
Nyinyi
Mpira lakini sina matokeo matatu.
Hatupididiwi. Sawa. Wewe tumetengenezewa mbinu. Mbinu. Umesikia? Hivi hivi dada kasi kama unanisikia?
Mimi nakusikia.
Unasikia? Hivi mechi dabo dabo zote za kasi, wachezaji watakuwa na nguvu.
wameungana. Ligi na ushindani.
Ina ushindani? Lakini hata hivyo tumekuja sisi tumepoteza mechi ya kwanza kabisa. Mimi mabeki sina kwa leo.
Ndio.
Hiyo nimekubali, nimepokea mikono yangu miwili, lakini mimi hao hawanipi pressure hata siku moja.
Ndio. Hata siku moja.
Na mechi ya marudiano timu na moja.
Kwa hiyo mnasema mnahama uwanja, mnaelekea wapi sasa?
Sisi tunataka tuende pale tukapidili kwa hata Zanzibar tuende. Lakini sisi hapa tutaki kwa sababu tunaumia, tunatoa hela nyingi.
Mnahamia Zanzibar sasa.
Na kwa nini watufanyia hivyo?
Mna
Si mmefungwa, Tabora alikuwa bora.
Haina shida, tumekubali matokeo. Lakini sisi ndio wananchi, tumekataa uwanja huu, hatuutaki.
Hamuutaki uwanja mapema sana mbona?
Hatutaki. Mapema? Wewe unaona mapema?
Pointi 6 mapema.
Wewe usiongee maneno hayo.
Simba wanatamba wanakuambia ubaya ubora umeanza kufanya kazi.
Hamna wewe ubwela wewe, mimi hao wanifanye lolote hao. Mimi kwangu wachumba tu hawa. Pointi moja mimi hao siwaogopi pointi moja. Subiri sasa mechi zinasimama, tunaenda kwanza kimataifa.
Ndio.
Tukirudi sisi tuna mwendo kasi kama kawaida. Pointi 3 tunabeba.
Na wenyewe wanasema wamejipata.
Wewe mimi sijui mnasema sijui nani, sijui nani yule, mimi anichezeshi mpira kama hivi. Sawa? Mkwala na mkwala gani? Juzi umeona pale jana wamesema wanajifanya wamecheza mpira, umeelewa?
Anaruka anaganda juu.
Hamna mpira waliocheza pale. Watoto wa
I say, yani tumechoka jamani. Hatufai.
Unahisi pengine wapi hasa mtakuwa mrekebishe kwenye mechi zinazofuata?
Kule mbele striker, kiungo cha kati.
Si mnao mastrika, mnao wengi, mna Dube, mna Musonda, mna Mzize, Baleke.
Striker, yani striker ni hatuna striker. Yani hatuna striker.
Kwa nini hamna striker?
Kiungo cha kati pale. Mabeki.
Nini, mbona narudi tena?
Vipi, mbona unaondoka?
Mzigo umekata.
Ulikuwa
Kwa sasa hivi uko upande gani? Sasa hivi uko upande gani? Tabora Yanga?
Mimi mwanachama wa Yanga Afrika.
na mshabiki wa nyumbani, timu yako ya nyumbani Tabora.
Nyumbani ninapocheza nyumbani na kuwepo, lakini mshabiki wa Yanga Afrika na mwanachama wa Yanga Afrika, lakini leo ni kwa Tabora United, lakini ndio hivyo.
Matokeo ya leo yameumiza watu.
Matokeo kikweli hayakuwa furaha kwetu kwa sababu tutakiwa tukae kileleni, lakini bahati mbaya mchezo wa mpira miguu ni matokeo matatu. Tumepoteza mchezo wa mpira miguu kwa hivyo. Haya tu.
Redio yako ile kwa pebi nyanyua juu kwanza. Inyanyue tu juu. Waione. Wakati unaingia mlangoni pale ulikuwa unapiga Yanga hii wataifungaje?
Yanga hiyo wataifungaje? Haina shida.
Vipi sasa hivi? Vipi sasa hivi?
Tumefungwa, tumekubali. Tumekubali.
Tabora waliwaweza wapi au waliwazidi wapi kwa?
Tabora walijizatiti, walicheza mpira vizuri. Na wapo kwenye ligi yetu, ligi, unajua ligi ina timu nyingi. Kwa hiyo kuna timu ambazo zinatafuta ubingwa, kuna timu ambazo zinatafuta zinajipapatoa kutoka kushuka daraja. Unajua timu yetu, yaani ligi yetu ina madaraja mengi, madaraja matatu. Daraja la kwanza ambao anagombea ubingwa ambao yupo Yanga Afrika peke yake. Alafu kuna timu zingine zinasalia kwa kuna ligi kuu. Yaani yenyewe furaha yao kwa kuna ligi kuu tu. Alafu zingine zinapapatua kutoka kushuka daraja. Kwa hiyo tumecheza na timu nzuri, imetuonyesha upinzani na sisi sasa malengo yetu makubwa sana. Kwa hiyo niseme tumepokea.
Tetesi inasema kwamba leo Tabora waliwekewa bonus ya milioni 80, lakini miongoni mwa wadau wengi ambao wameshiriki ni wewe kupitia Sekeli Farm. Umetoa pale mzigo milioni 3.
Hapana, maneno ya watu. Maneno ya watu. Haiwezekani mimi niweke bonus kwenye timu yangu, yani Yanga ifungwe, haiwezekani. Haiwezekani. Sisi tumefungwa, tumeumia. Watu Yanga tumeumia kikweli.
Fomu ya Stefano Aziz Ki kiwango chake.
Hamna shida, yani ndo kawaida mpira uko hivyo.
Dube ni mechi ya 10 bila goli. Dube ni mechi ya 10 bila goli kwa sasa.
Kuna mtu kamaliza mwaka hajafunga goli. Sasa una mechi 10 na mtu kamaliza mwaka hajafunga goli. Kawaida.
Sasa hivi sasa mmepoteza mechi ya pili mfululizo katika uwanja wenu wa nyumbani Azam Complex. Mlifungwa na Azam, mmefungwa na Tabora.
Mimi niseme tu kweli tunashukuru matokeo, lakini wamiliki wa uwanja, mtu ambaye alitengeneza uwanja huu alikuwa na malengo mazuri sana kuhusu mpira wa Tanzania. Lakini kuna huni ambao wameanza, ambao wana ndio wanamiliki uwanja kwa sasa.
Kukutana na matokeo mabaya kuliko haya yanayotokea sasa hivi. Kwa hiyo Sio mara ya kwanza kukutana na matokeo ya namna hii, afu mpira ndo ulivyo. Kwangu mimi kisema ule ukweli sijaumia kama ilivyo, kwa sababu naujua mpira. Mpira hata ukisema umie bado una mechi nyingi za kucheza. Kwa hiyo vipi sasa ukifungwa na zingine? Kwa hiyo ni sisi tu mashabiki kujipanga, kujiandaa kisaikolojia kwamba mpira kuna wakati unabadilika. Kuna muda mpira unakuwa upande wako, lakini kuna muda mpira unakutoka unaenda upande mwingine. Kwa hiyo ligi ni ngumu.
Pengine leo shida ilikuwa nini?
Shida tumepoteza mchezo. Tumezidiwa.
Mmezidiwa labda kwenye upande gani zaidi?
Tumezidiwa upande wa nyuma nadhani. Wale Tabora kule mbele wana watu wakongwe ambao wanajua mpira. Unapomzungumzia mtu kama Chikola ni mchezaji mzuri, ni kwenye ligi ni wa muda mrefu. Unapomzungumzia mchezaji kama Yakuba Sonyi, unapomzungumzia Elite ya Makambo, hao wote ni wachezaji wakubwa, wana profile kubwa, wanajua mpira, wana wachezaji wengi wakina Bikoko ni wachezaji wazuri. Masalanga ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo leo tumezidiwa tu, tumefungwa kwa kuzidiwa. Hata nikisema niumie itakuwa sio kweli, kwa sababu goli tatu ni nyingi, tungefungwa moja mbili unaweza ukaumia. Kwa hiyo naweza nikasema tu sisi tunajipanga. Leo tunakubali tumepoteza mchezo. Wachezaji wamechoka, mechi zilikuwa nyingi za karibu. Unaweza kuona tumetoka Tanga tukaenda kucheza big game na Naniu na Singida Black Star, tukaja kucheza big game na Azam. Hatujapumzika leo tena tuna mchezo mkubwa tena na Tabora. Kwa hiyo imetupelekea sisi wachezaji wetu wengi wameumia kutokana na wingi wa mechi na wengine wamechoka tu.
Pengine pengo la Ibrahim Bacca leo limeathiri kupata matokeo.
Ni beki mzuri. Yeah, lakini hata walokuwepo wamepambana. Kwa hiyo pengo la Baka lilikuwepo kwa sababu yeye ndo mlinzi tegemezi pale pamoja na Bakari Mwamnyeto na Job. Leo tumekosa mabeki wawili ambao imetulazimisha kuchezesha wachezaji ambao wamecheza sio nafasi zao. Kwa hiyo hiyo nayo imechangia sisi kupoteza mchezo.
Hichi anachokifanya Aziz Ki ndio tafsiri, ndio maana timu yake ya Burkina Faso imemtema raundi hii.
Aziz Ki anapaswa kuweka bleach kichwani. Ndio kitu ambacho nakiona mimi, ili awe na confidence kwenye kazi yake ya ushambuliaji. Leo amecheza vizuri lakini hana bahati msimu huu. Naona ni bahati tu. Bahati ndo anakosa Azizi. Mchezaji mzuri, ameperform vizuri, ameweza kupoteza tuta, hata Ronaldo anakosa penalti, Messi anakosa penalti. Performance yake leo ilikuwa nzuri japokuwa hakuwa na bahati. Ni bahati tu hakuwa nayo.
Wapinzani wenu wako juu pale kileleni, wanapigwa na baridi kwa alama moja. Hii inakushughulisha kiasi gani?
Sio mara ya kwanza wenyewe Ubwela kuongoza ligi. Ubwela wameongoza ligi, ligi inapoanza wameshuka mpaka nafasi ya 7, sio ya 6, ya 5. Sasa hivi kuongoza kwa pointi moja sio ajabu. Acha tu Ubwela aongoze ligi kwa sababu wanaongoza kwa muda na sisi tutafufuka tena. Tumezimia, hatujafa, lakini tutazinduka. Tukizinduka nadhani kila mtu anatujua kiwango chetu. Kwa hiyo aongoze kwa
Tuende peponi, lakini hii leo kufa huku tutaoza. Unaona eh? Kwa hiyo beki za kati ndo zimetukosa. Kwa hiyo yani kadi nyekundu ya Baka na kukosa Jobu pale kati leo umetufanya concede goli zote hizi.
Kwa hiyo kuliko kuhangaika na mastreka na nini, bora kuhangaika na beki dirisha dogo.
Beki wa kati, beki ya kati. Naona beki ya kati. Beki ya kati. Tumefungwa, tumekubali matokeo, nayo ndio matokeo ya mpira, lakini injinia tunakuomba beki ya kati, chonde chonde, beki ya kati atuongezee mtu pale.
Asante.
Haya.